Sema amina watu wa Bwana. Mimi kunena kwa lugha ni ishara mojawapo, ni moja kati ya ishara zinazotuthibitishia kwamba mtu fulani kajazwa Roho. Lakini mimi ile kwangu siipi sana nani. Kuna vitu naviangaliaga. Maana kuna mtu unaweza kumkuta ananena kwa lugha lakini bado ni mzinzi sana. Ila kunena anaweza. Mwingine ananena kwa lugha lakini ni mwizi sana. Tapeli, mjanja mjanja, samjo. Lakini kwenye kunena kwa lugha ananena. Ila nyuma ya madhabahu ana maisha ya utundu utundu fulani, msanii sanii fulani. Nataka nikwambie bado hujajaa Roho. Hii ni sikudanganya, ni sikuongope. Yaani ukiona mwaka unaisha, miezi inaisha, hujaleta hata mtu mmoja kwa Yesu. I say nena luka mpaka kwenye taa zile zishikilie zikumbatie, bado hujajaa Roho. Huyu akija huwa anaweka uwivu ule mzigo. Mwingine anaweza asiwe na ile nguvu ya ku nini nini hivi, lakini pesa yake amewekeza kwenye umisheni. Pesa yake amewekeza kwenye injili. Kwamba Yesu natamani ni, lakini acha mimi niende kwa njia hii hapo. Waende, napeleka wa misheni, anapeleka wainjilisti yale maeneo ambayo hayajafikiwa na injili. Huyu mtu kwangu mimi amejaa Roho sana wewe. Sana, kwa sababu ndio kazi mama ya Roho Mtakatifu jamani. Hivyo vitu vingine ni maina sana, lakini kazi mama ni mavuno. Mavuno, kuwaleta watu kwa Yesu. Na Roho wa Baba tusaidia kushinda dhambi. Hapo unaona mtu anaikimbia dhambi kwa maneno na kwa vitendo. Dhambi haihitaji kwake, dhambi haisogei kwake, haruhusu mazingira ya dhambi. Sasa hivi tuna vijana wamekamatwa kwenye kizazi, sio vijana tu, hata watu wazima. Mimi ni mchungaji, tunapambana na hizi kesi sana. Tuna vijana wamekamatwa na pornography, ameokoka, ana huduma mwingine. Ukimwona nje ana Mungu mwingi kabisa hivi, na huyu ana Mungu mwingi, lakini ana kifungo, amekamatwa, ni mwanga wa picha za ngono. Hawezi akalala mpaka ameangalia ngono. Ni maisha imegeuka, imekuwa maisha. Tuna vijana, tuna wapendwa wamekuwa waanga wa masturbation, punyeto, kafungwa hapo, ni mwanga. Mwingine anakuambia pastor, natamani kutoka, na fight kutoka, na fight hapa niweze kushinda hii kitu, lakini haiwezekani. Sikiliza, ukiona mazingira hayo, maana yake ni kwamba huyo mpendwa hajampa nafasi ya kutosha Mungu Roho Mtakatifu. Lakini sasa tuna wanawake ambao wamefungwa na janga la kusagana, wanajichua wenyewe, uchafu wa kila aina, na wengine wapo kanisani. Mazingira kama haya yanapotokea, maana yake ni kwamba hao watu au huyo mtu hajampa nafasi ya kutosha Mungu Roho Mtakatifu. Sasa hivi wanatuletea ujinga mwingine Tanzania tunaokataa kabisa kabisa. Sasa hivi mambo ya ushoga yanaenda kuingia yawe ya kawaida kabisa. Si mnafahamu eh? Na ndio maana mimi hata vijana wa kiume wanafahamu kanisa nalotoka. Nikiona kijana anaongea sauti kalegeza, haleluya, naambia wewe jikaze, acha ujinga wewe mwanaume. Unaongeaje kama una nini, unaongeaje? Kaza sauti. Usio kafanya tukaanza kuwaza vitu vingine hapo. Haleluya pastor, haleluya pastor. Ambia jikaze mwanaume wewe katika jina la Yesu. Sema amina watu wa Bwana. Na nawaambia hapa nyie wazazi mnaolea watoto wenu wa kiume huko, msiwalee watoto kibozozo bozozo. Nakuta toto la kiume kama binti, yani toto la kiume lakini lina mambo kile, daddy, wewe umeninyima, daddy umenisusa, daddy umenisusa. Na unasema njoo mwana, come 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 my son. Ujinga huo, usilee mtoto wa kiume namna hiyo. Muonyeshe kwamba we ni chuma, we ni jembe, we ni kamanda. Kamanda akai kiregerege hivi, kinyonde nyonde hivi. Mimi sitalea watoto wangu wa kiume namna hiyo. Daddy, can I drive your car? Naambia drive la kwako kanunue wewe. Jikaze. Sema amina. Najua tuna malezi tumeiga ya kinani kule ambayo sio ya kwetu. Na hii imetuharibia sana watoto wa kiume sana. Nakuta toto la kiume zuzu zuzu limerojeka.
Laini yani unasema hili toto likoje hili? Vipi hili lijikaze hili? Jikaze kakamaa. Sema amina watu wa Bwana. Wanaume sema amina humu ndani kwa jina la Yesu. Kakamaa. Lazima vile vionjo vya kiume vinaonekana. Tembea yako ya kiume, sema yako ya kiume, nyosha yako mikono ya kiume. Nyosha mikono kiume. Sema amina watu wa Mungu. Si tunapambana, si hawa hapa wanajua, hawa hapa na kana hawa hapa watoto wangu wa nyumbani. Eti anijie mimi mama, ambia wewe usiniongelee hivyo miujinga huu. Na sasa hivi haya mambo ya ushoga yanakuja na nini, anafungwa hapo na nini. Hatutaki katika jina la Yesu. Hatutaki katika jina la Yesu. City Harvest kwa gharama zote, iwe ni jua, iwe ni mvua, iwe ni baridi, iwe ni joto, tutatembea na wingu la Roho Mtakatifu. Tutaongozwa na Roho Mtakatifu. Tutamruhusu Roho Mtakatifu atuongoze tukiwa nyumbani. Tutamruhusu Roho Mtakatifu atuongoze tukiwa ofisini. Tutamruhusu Roho Mtakatifu aongoze maisha yetu tukiwa darasani kwa wale mnaosoma. Tutamruhusu Roho Mtakatifu aongoze maisha yetu tukiwa kwenye ndoa na familia. Roho wa Baba atatangulia, mambo mengine yatafuata kwa jina la Yesu. Sema amina watoto wa Bwana. Sema amina makomando wa Yesu. Na hii hapa natamani sana kizazi kijae roho. Mabinti hapa ndo watazaliwa sasa, mabinti ambao hata akifuatwa na kijana hivi, yale mambo hujachekeshwa hivyo, tayari umeanza kucheka cheka wewe. Hajakuuliza hata jina. We dada njoo, umeshafika mimi naitwa Suzi Ambilikile Mwaikambo. Nimekuuliza jina. Nimekuuliza jina. Hakuna. Lakini vibinti vilivyojaa roho, unaongea naye macho yako hapa, anakuangalia hapa yani. Hapa yani. Unaweza kujikuta hata kama ulikuwa na ujinga wako, unaishia tu kusema dada Suzi, nilikuwa nakusalimia, ubarikiwe, nenda. Maana amekaza, amejaa roho. Na ninawaambia kizazi hichi, Wapentekosti wazuri wa City Harvest, inawezekana tukajazwa roho kwa viwango vya kuvikwa utisho. Unasimama hata bila kuongea, watu wanasema kile ni chombo cha Bwana, kile yule ni mtoto wa Bwana, yule ni kamanda amejaa roho na hataki ujinga kwa jina la Yesu. Mimi nimelegeza viwango hapo juzi kipindi cha utumishi na huduma hizi. Sisi ni wale watu ambao binti kunisalimia kanisani anajipanga. Anajipanga kwamba nitamsalimia. Maana ilikuwa ni watu wa hivi. Amina. Barikiwe. Tunahisi yale mambo ya kushikana mikono ndio tumetokea huko sasa, uchungaji umetubadilisha. Nahisi yale mambo ya kushikana mikono ni kama unanikata moto, unanizima moto. Amina. Alafu naondoka, sina story, sina habari. Hapo ta. Haya mambo nilikuwa sina mpaka kesho, mpaka kesho kutwa ongeza mara 6, mara 90, mara 8. Hii haitakuwepo haya mambo yenu haya. Haya mambo ya vijana wanafanyaga haya mambo. Haya mambo eti njoo sasa toka kule. Toka kule uende sasa, na kwa leo tu unafanyika kama Suzi kwa muda tu, kwa muda. Unafanyika kama Suzi kwa muda tu. Yale mambo kaka Pita, njoo sasa unakuja kumuoa kaka Pita. Wewe achana na mimi wewe. Na kizazi hichi ambacho hakijui kuwao, bora hata zamani ile wao ya zamani ilikuwa ni nzuri. Amina, ubarikiwe. Ubarikiwe ile ya zamani. Ya sasa hivi utasikia jamani kaka Frank, haleluya, ubarikiwe kaka Frank, afu uwe salama kwenye ujinga. Makomando wa Yesu, Roho wa Baba anapomwagika, ile hofu ya Mungu aliye hai huwa inakuwa kubwa, na maeneo mengine hata kabla haujafanya kitu unasikia ndani ya alamu inapiga kwamba mwanangu hapo sio sawa, hapo mwanangu usiguse, hapo mwanangu usisogee. Na hivi vitu huwa vinatokea kwa watu ambao wamekubali kuongozwa na Roho. Kama unaelewa, mshangilie Roho Mtakatifu. Rama kasamaki.